Karibu. Ingia.
Naona uko umetulia nyumbani baba.
Unajua weekend.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Nashukuru sana baba. Shikamoo mzee.
Mara vipi hali?
Salama kabisa.
Kwema eh?
Mzima? Safi sana.
Mzima. Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Mzee wangu, bila kupoteza muda, kwa majina naitwa Inspector Mafumba kutoka Jeshi la Polisi Tanzania.
Ndio.
Leo tumepata taarifa zako na nimeona niweze kufika mahali hapa ili niweze kupata taarifa kamili kuhusu kutolewa kwa binti yako.
Sawa kamanda.
Majina yako kamili mzee wangu unaitwa nani?
Naitwa Nasolo Mintanga Mgumba.
Nasolo.
Mintanga Mgumba.
Una mke? Una mke.
Nimeoa na mke
Sawa sawa. Anaitwa nani?
anaitwa Skola Mgaya.
Skola Mgaya.
Mgaya.
Jina la mtoto aliyepotea?
Anaitwa Meshas Nasolo.
Meshas Nasolo. Sawa sawa. Binti aliyepotea ana umri gani?
Ana miaka 13.
Ana miaka 13. Alikuwa anasoma? Shule gani anasoma?
Anasoma shule ya msingi Boko.
Shule ya msingi. Hey. Hello Inspector. Sorry Inspector. Nipo kwa mzee yule aliyepotelewa na binti yake. Naomba nitakupigia baada ya nusu saa. Asante sana. Umesema binti anasoma shule gani?
Nikwambia Boko hapa sana.
Boko. Na mpaka sasa hivi ana muda gani toka apotee?
Miezi kama mitatu hivi.
Miezi mitatu. Wakati anapotea alikuwa amevaa nguo gani?
Kusema kweli kamanda, mimi nilisafiri.
Ndio.
Nikaa Kenya kama miaka 3 hivi.
Ndio.
Mwanangu nilimwachia dada yangu.
Dada yako. Dada yako anaitwa nani?
Anaitwa Tina.
Tina. Ehe, dada yako yupo?
Yupo kwake.
Yupo kwake. Na mtoto ndo alipotelea kule kule kwake.
Ndio nilimwachia.
Na yule dada yako ameolewa?
Hajaolewa na ana hata mtoto.
Anajishughulisha na kazi gani?
Kusema kweli mimi sielewi.
Sasa mzee wangu, yule ni ndugu yako, ana binti unaenda kumkabidhisha kwa mtu hujui anajihusisha. Sasa hivi mambo ya kikatili yamekuwa mengi mzee wangu. Umesema dada yako anaishi
Anaishi Mbweni.
Mbweni.
Dada, za siku nyingi dada.
Salama vipi?
Naona mambo sasa hivi yanazidi kuwa mazuri dada.
Mambo gani?
Naona unazidi kunawiri dada yangu.
Hujaniona muda mrefu. Una muda gani hujaja hapo? Hujaniona?
Sasa mimi sikujua dada yangu, wakati umezaliwa wewe nimefuata mimi.
Vipi lakini? Za utokako wewe huko.
Safi dada yangu. Namshukuru Mungu.
Uko fresh. Karibu sana.
Asante.
Yaani si tupo hapa.
Asante. Ila sasa dada, kuna kitu kinaniboa sana.
Vipi? Tumekukosea?
Hivi unamleaje mwanao sasa hivi?
Kwa nini? Mbona unauliza hivyo?
Mwanao amekuwa na tabia mbaya sana.
Mwanangu huyu huyu.
Kwa nini watoto wangapi?
Nina huyu mmoja sasa unanishangaza.
Ndio huyu huyu nazungumzia mimi hapa.
Amefanya nini tena? Maana unanishtua.
Amekuwa na tabia mbaya, tabia chafu.
Kawa na tabia mbaya. Hebu niambie vizuri, hebu usinifanye moyo wangu ukawa unarukaruka, hebu nieleweshe. Kafanyaje?
Ina maana dada hujui anachokifanya mwanao?
Sijui, ndio maana unanishangaza, yaani unanifanya mpaka unanichanganya. Hebu niweke wazi, hebu niambie amefanya nini?
Dada unanichanganya akili yangu. Unajua nini dadangu? Mimi napambana.
Naelewa.
Napigana dadangu kwa ajili wewe dadangu ni kuona una furaha, unaishi kwa amani, unaishi vizuri. Nimuone mjomba wangu anamaliza masomo, nitimize ile malengo ambayo nimepanga naye. Nimemwahidi mwanao akimaliza chuo nitampa moja ya kampuni yangu asimamie. Ananiangusha sasa.
Unamwacha mwanao anafanya mambo ya ajabu mtaani, machafu.
My God, kama najua anafanya mambo ya ajabu basi ningekuwa na mimi nafanya, ningejua ni tiba gani ya kufanya. Lakini sijui chochote. Yaani wewe ndo hapo unanifungua mimi macho kuniambia. Sijui unaelewa. Au kwa sababu sio mtu kutoka toka. Kwa hiyo siwezi kujua mambo ya nje. Ni kitu gani ambacho anafanya?
Dada, yani dada, yani mnanivunja moyo wewe na mtoto wako. Sasa dada, hebu mchunguze mwanao.
Ndio maana kuna vitabia fulani fulani hivi naviona sijamuelewa.
Mchunguze mwanao.
Ila ndugu yangu unanijua. Usiwe na wasiwasi. Kwenye hilo swala, usiwe na wasiwasi, nitakunyoshea mtu hapo.
Nakuamini sana. Kwa hilo dada.
Unanielewa vizuri? Yaani hapa nitakunyoshea mtu na nitachunguza vizuri, nitajua anafanyaga nini. Sababu siwezi kumwacha kiholela holela hivyo.
Kwa hilo dada, sina wasiwasi nawe.
Hapo najua yaani fresh tu mtu mpaka anakaa sawa.
Naomba ninyoshe.
Haki ya Mungu, hivi ya watoto sasa hivi sijui wana shida gani. Ila
Yaani wamekuwa na mambo ya ajabu sana.
kila kitu kitakaa sawa tu, wala hamna shida.
Mimi nakuamini dada.
Yaani mambo yataenda vizuri, nitajua kila kitu. Nitajua taratibu bila wasiwasi.
Mimi nakuamini. Mimi nakuamini.
Ndio ngoja nikuandalie chakula kidogo, si ndio?
Haina shida.
Haya. Oi.
Sawa sawa. Namba yako ya simu?
0788
0788 69 78 73.
69 78 73 73.
Basi naomba signature yako kwa ajili dole gumba.
Uzee tena. Hivi. Uzee tena huo.
Sawa, na hapa.
Na hapa.
Basi mzee wangu, mimi nipende kukutia moyo. Binti yako atapatikana. Kwa sababu ofisi zetu za ukanda huu wa Dar es Salaam mpaka sasa hivi hazijapata taarifa yoyote aidha ya kumkuta mtu amekufa au taarifa ya kwamba mtu kauliwa, hatujapata. Kwa hiyo na imani binti yako atakuwa ni mzima na tutampata.
Sawa.
Nikuhakikishie hilo mzee wangu.
Nitashukuru sana.
Kikubwa ninachoomba ni uvumilivu kutoka kwenu ili jeshi la polisi liweze kufanya kazi yake kwa ufanisi zaidi.
Ndio maana nimekuja kwenu.
Sawa sawa. Nashukuru sana baba. Mimi nikutakie siku njema baba.
Ndio.
Kikubwa uendelee kuwa na moyo wa uvumilivu kama nilivyokuambia, na jeshi la polisi na imani litafanya kazi yake kwa ufanisi. Tukio lako hili basi tuzidi na kumuomba Mungu ili binti aweze kupatikana.
Uweze kusubiri kifungua kinywa kidogo?
Hapana, nina majukumu mengine. Uliona nani, kuna simu iliingia hapa ya mkuu wangu ananihitaji niweze kufika mahali pengine.
Haya sawa. Basi sawa.
Nashukuru sana.
Haya, nakutakia safari njema.
Asante sana baba.
Haya.
Kazi njema.
Na wewe pia.
Mume wangu,
Na mke wangu.
vipi? Mtoto atakuwa salama kweli?
Mke wangu atakuwa sawa, kuna kwa hivyo. Nakwambia kuwa na amani, atakuwa sawa.
Lakini mume wangu, unawaamini hawa kweli? Unafikiri huwa wanafanya kazi sasa? Wanaahidi tu lakini kazi huwa hawafanyi.
Nisikize mke wangu. Jeshi la polisi hivi naliamini, liko vizuri. Wako vizuri sana sasa hivi wananyooka, sio kama zamani. Sasa hivi wako lede.
Sawa mume wangu, lakini hata sina amani sasa.
Sasa una amani kitu gani na wewe? Mbona hivi? Ndio maana polisi naambia naamini. Sasa jeshi la polisi liko vizuri Tanzania hii. Wewe ni kipindi kile. Ganga ganga ganga. Wako vizuri sasa hivi. Tulia.
Wewe umefanya nini? Anti, kwani anko kafanya nini?
Mishazi. Mishazi usilie, mimi niko sawa. Sawa.
Hebu ngoja kwanza.
Nitakuwa sawa.
Joakim,
Naam.
kwani una mtoto?
Hapana Sasha. Sina mtoto. Ni historia ndefu kidogo. Nitakuhadithia siku nyingine. Mishazi usilie.
Okay. Basi
Njoo lala.
mi naenda.
Asante sana kwa msaada wako. Asante sana.
Sawa.
Asante.
Sawa.
Meshazi. Usilie, mimi niko sawa. Usilie. Niko sawa Meshazi, usilie. But njoo kwa huku. Njoo kwa huku.
Tajiri. Vipi kaka?
Sawa, karibu.
Pikipiki nilikuwa nimeacha pale lakini nimekuletea nani hesabu yako.
Vipi kwanza Isa? Hivi unakumbuka siku ile tulipokutana jana nilikwambia nini?
Sawa, nakumbuka, lakini yale si yashaisha sasa.
Hayajaisha, alafu nilikosea sana Isa. Mimi ninaamini sasa kwamba wewe Isa ni malaya. Alafu ndio maana hesabu zangu nilikuwa zipati kwa wakati, kumbe unaelekeza wanawake. Haijatosha, umeamua kutembea na mjomba wangu, mtoto wa dada yangu. Mimi Isa, unanivunjia heshima, unatembea na mtoto wa dada yangu mimi wewe. Dada yako. Isa, ukutembea na Precious mjomba wangu, nakuona mwenyewe kwa macho yangu unatembea na Precious unamsindikiza mpaka kwa dada yako na kuona mimi kwa macho yangu. Alafu leo unakuja unaniambia pikipiki yako. Tunasikia. Naomba unisikilize kwa makini. Precious mjue.
Tajiri. Precious mimi hata sitembei naye. Yule Precious ni mteja wangu tu. Na ile siku nilimsindikiza tu pale nyumbani kwao.
Isa, huwezi kunidanganya kitu, nimekuona kwa macho yangu. Naomba nipe funguo yangu sasa. Sitaki kufanya kazi na wewe. Nipe funguo. Sasa nisikilize. Kuanzia sasa hivi ninavyoongea Isa, mimi na wewe biashara yetu tumemalizana.
Tajiri, lakini mimi unanionea bure tu. Yule Precious yule mimi sio hata nani, sio hata mtu wangu yule Precious, mimi nilikuwa nimsindikiza tu pale nyumbani kwao. Haki ya Mungu tena anaambia sio hata mtu wangu yule.
Isa, huwezi kuniambia chochote, nimekuona kwa macho yangu. Hakuna mtu macho yangu nimekuona Isa, nimekuona kwa macho yangu. Unanidanganya mimi? Sina mpango na wewe tena. Biashara yetu tumemalizana. Katafute kazi sehemu nyingine. Nadhani tumeelewana. Nenda bwana Isa. Wewe kila siku hesabu zenyewe hazieleweki, kuendekeza wanawake. Nenda bwana. Wewe vipi? Tumebaki na mtoto dadangu.
Mimi nikuangalie tu nikuangalie umekuwa nani. Nenda bwana.
Sister, kweli kwa uzuri wako wote huo kweli nyumbani kwetu wewe ndo namba moja. Unakuja kutoka na mtu kama huyu kweli? Kweli sister, uko serious kweli? Wewe bro. Wewe bro. Wewe nitakataka kwa dadangu tu, hamna lolote. Sika kukuta wapi? Sio unaelewa? Sister, mbona hujitambui sister?
Je, kwanza yaani wewe toka lini ukaanza kunifuatilia mambo yangu?
Sister unapotea.
Napotea.
Unapotea.
Wewe unaniingilia nini mimi? Wewe yaani wewe kwa udogo wako huo ukanipangia mimi maisha?
Mimi ni mdogo wako lakini kama unakosea lazima nikunyoshe sister. Ni mtu gani huyu anatutetea nyumbani kwetu huyu? Yaani mara kumi bora yule wa mwanzo sio huyu. Huyu ana nini sasa? Anakupa nini zaidi? Yaani anakupa nini zaidi mpaka yaani sielewi.
Nisikilize. Je, nisikilize. Tusianze yaani kukoseana heshima, sawa? Sawa? Unanisikiliza na nisikilize nikwambie.
Sister, wewe ndio unanivunja heshima.
Sawa? Achana na maisha yangu. Achana na vitu vyangu. Huyu hakuhusu mimi, utajiri na mimi nyumbani, sio hapa. Sawa? So unaweza ukaenda. Hebu achana na maisha yangu.
Sister, ngoja nikwambie kitu. Maisha yako ni maisha yangu mimi. Sio naelewa, ni dada yangu.
Kwa hiyo
Kwa kama unakosea lazima nikunyoshe ukae kwenye mstari. Anakupa kitu gani? Yule dada yangu ni mzuri, yani mzuri kabisa, ni nyumbani kwetu kule ni wewe ndo namba moja, lakini unakuja kufeli padogo sana.
Je, hebu nisikilize nikwambie.
Ni nani huyu? Ni nani?
Je, nisikilize nikwambie.
Eh? Yaani kitu gani hapa ni kama cha ajabu mimi ninavyoona kama wanifelisha. Wanafelisha paka mimi mdogo wako ujue. Sio unanielewa?
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi ndo wa kwanza kuliona jua, sawa? Si unanielewa? Kwa hiyo wewe haya mambo mengine hayakuhusu.
Wewe ni mkubwa lakini akili yako ni fupi dada yangu, unafeli wapi?
Haijalishi, haijalishi.
Unashindwa kunielewa mimi mdogo wako?
Hebu nisikilize kwanza ninachoongea. Sawa? Hebu kafuate ya kwako. Wewe mbona unavyozurura na vidamdamu vyako, mbona mimi siongei? Hebu fanya kwenda bwana.
Ah, sio kwa staili hii sasa. Mimi vitu vyangu vimenyoka dadangu mwenyewe naelewa, sio naelewa. Lakini huyu wai kweli unamleta nyumbani kwetu kabisa, unafunga mlango anaingia huyu hapa.
Joakim, hebu achana naye. Tuondoke. Hebu fanya uende kwanza. Fanya uende. Kahangaike nao vichokora vyako.
Bro. Bro. Wewe ni takataka kwa dadangu, usika kukotea wapi? Sio naelewa.
Jay, tuheshimiane.
Sasa naomba nisikize mimi.
Hebu achana na mimi, fanya kwenda nyumbani.
Wa huyu jamaa sitaki kumuona tena kwa siku nyingine, nataka kukutana naye nakwambia, "Oh, sikia sister, huyu nitakuja kumfanya vibaya ujue huyu."
Unajua kitu kilichotuleta hapa mjini?
Ndio nakumbuka.
Nilikutoa kijijini nikakuleta hapa kwa ajili ya mission yangu. Ufanye kazi. Naomba ufanye kazi kama nilivyokuelekeza. Acha ujinga. Hii mission haitakiwi kufeli hata kidogo. Unanielewa?
Ndio nakuelewa.
Usiniambie umenielewa tu. Nataka hiki kitu kifanyike haraka sana. Acha kuwa mdhaifu. Punguza starehe na kufuatilia sana. Punguza starehe. Nilikuahidi kukupa maisha mazuri, kukupa kila unachotaka. Naomba usiniangushe kwenye hili. Nitakurudisha ulipotoka. Ili jambo lazima tulifanikishe. Iwe isiwe, natumia pesa nyingi sana. Nimekuleta mjini ili uje unifanyie kazi yangu. Unanielewa?
Ndio nakuelewa madam.
Umenielewa?
Ndio nakuelewa madam.
Naomba ufanye kama nilivyosema.
Ndio nitafanya kama unavyosema.
Nataka ndani ya mwezi huu uwe umemaliza hii kazi.
Nakuahidi nitafanya hiyo kazi vizuri kabisa. Tena naomba uongeze imani juu yangu, maana mimi kwenye hili swala Siwezi kupepesa macho juu ya mtu. Umenielewa?
Ndani ya mwezi huu naomba uwe umemaliza jambo langu.
Sawa madam.
Nitakuingizia kiasi cha pesa leo jioni.
Nitashukuru.
Naomba ukamilishe na utafanya mambo yako madogo madogo.
Sawa madam. Asante madam.
Unaweza kufanya shughuli zako.
Haya.